Mpira wa miguu imekuwa ni sehemu ambayo inafanyiwa maboresho kadri siku zinavyozidi kwenda mbele. Tumeshuhudia kanuni mbalimbali na sheria mbalimbali zikifanyiwa marekebisho na maboresho. Kwa mfano, ile kanuni ya golikipa kukaa na mpira mkononi kwa sekunde 8 na matokeo yake hupigwa mkona kuelekea kwenye lango la timu hiyo. Kwa hiyo mpira bado unaendelea kufanyiwa maboresho kadri siku zinavyozidi kwenda. Sasa shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA pia wameweza kupitisha sheria mpya ambayo inahusiana na swala zima la offside, ambapo sheria hii inasema ya kwamba ili iweze kufahamika kwamba hii ni offside ama sio offside, basi mshambuliaji inabidi aweze kumpita beki kwa mwili wote, yani mwili mzima uwe mbele ya beki. Hiyo ndio itaweza kuhesabika kwamba ni offside. Tofauti na hapo awali ilikuwa inafahamika hii ni offside endapo mshambuliaji atampita beki kwa kiungo chochote cha mwili wake, kwa mfano mguu, goti, kichwa, bega. Hiyo ilikuwa inahesabika kwamba ni offside. Lakini kwa sasa hivi kwa sheria hii mpya ambayo shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA wameweza kupitisha inahusiana na offside, ni kama nilivyokuambia hapo, mshambuliaji inabidi ampite beki mwili wake wote. Sasa hapa tunaweza kushuhudia wale wakina Haaland, wakina Mbappe, ambao wana uwezo mkubwa wa kucheza na akili za mabeki. Tunaweza kushuhudia kwa wakifunga magoli mengi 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 sana kwenye michezo yao ambayo wataenda kucheza. Ni nini maoni yako kuhusiana na hii sheria mpya ambayo shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA wameweza kuipitisha sasa hivi kuhusiana na swala zima la offside? Njoo tuambie kupitia sehemu hiyo hapo ya comment, bila kusahau kulike, kushare na kusubscribe channel yetu hii ya Bongo Vibe TV ili uendelee kupata update zote za kimichezo, burudani pamoja na story kali ambazo tunakusogezea kila siku kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Nilokusanua hapa ni Shafi Smart. Unaweza kutufuatilia pale kwenye mitandao yetu ya kijamii, napatikana kwa jina la Shafi Smart.